Tukiendelea na taarifa zetu, familia moja kutoka eneo la Uriri katika kaunti ya Migori ililazimika kukesha nje usiku kucha baada ya nyumba zao kuteketezwa na majirani waliokuwa na hasira kwa madai kwamba familia hiyo imekuwa ikiwaua watu kijijini humo kupitia ushirikina. Mzee Ouma Seka, mkewe na mwanawe David Odhiambo walilazimika kutorokea kwenye kanisa Katoliki la St Mary Uriri baada ya kutishiwa kuuawa na wanakijiji ambao walidai kwamba familia hiyo imesababisha vifo vya watu 15.
Bang'e ni manikelo jomedi.
Hasira za wakazi wa Uriri katika kaunti ya Migori waliowadhania majirani wao kuwa wachawi na washirikina ziliishia kuteketezwa kwa nyumba hizi zikiwa makao yao mzee Ouma Seka na familia yake.
Donge polise tear gas koro kaka watim.
Wahasiriwa walilazimika kutafuta hifadhi katika kanisa Katoliki la St Mary's Uriri ili kujiepusha na hasira na labda kifo ambacho wangekipata mikononi mwa majirani na wanakijiji waliokuwa na ghadhabu. Hasira zilipanda kufuatia taarifa kwamba mganga mmoja kutokea taifa jirani la Tanzania aliwasili eneo hilo na kuwaarifu wakazi kwamba palikuwepo na mkono wa mtu uliokuwa umehifadhiwa na ambao kulingana na mganga huyo ndio uliokuwa ukitumika katika kuwaroga na kusababisha vifo vya wanavijiji.
Kijana wa boma hiyo alikuwa mgonjwa, akapelekwa kutibiwa na mhubiri ingine huko upande wa Tanzania. Lakini huyu mhubiri alipokuja anaitwa Ogwa, alikuja akasema vile ule alikuwa mgonjwa, haikuwa mgonjwa ya bure, ilikuwa kitu ule aliwekwa akwaye mwendazimu.
Walioshuhudia wanasema pindi mganga huyo alipotoa madai hayo, wanakijiji walishika mori na kuanza kuwatafuta wenye boma hili, akiwemo mzee Ouma Seka mwenye umri wa miaka 87 na kuapa kulipiza kisasi kwa ajili ya mauaji hayo.
Huyu mzee na bibi yake. Alafu huyu mzee polisi wakachukua, wakapiga tear gas juu, alafu watu wakakimbia kidogo, alafu polisi wakawachukua akaenda nao.
Hatujapata habari kamili ni nani alikuwa amemwalika katika ile kijiji, lakini baada ya yeye kuongea kusema ya kwamba anajua ni sababu gani watu wanakufa, kulingana na taarifa za wananchi walisema ya kwamba yeye alienda akatafuta kwa nyumba, kwa boma ya mtu fulani, akapata mkono ya mtu na akasema hiyo mkono ndio inaua watu area hizo.
Polisi kutoka kituo cha polisi cha Uriri walilazimika kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya wanakijiji waliokuwa na hasira. Mbali na kuteketeza nyumba, mali nyingine ukiwemo wanyama kama vile mbwa na kuku waliporwa na wavamizi.
Enda mahali ingine na nyumba pia zikachomwa na akashikwa na akawekwa kotini. Kupelekwa kotini alipewa bond, akatoroka na hakurudi. Kwa hivyo aliruka bond na bado tunamtafuta.
Eneo la Migori limekuwa likijipa umaarufu kwa kusheheni habari za ushirikina. Hata hivyo, baadhi ya wanakijiji walimkashifu mganga huyo kutoka Tanzania kwa kile walichodai kuwa uzushi wake kuhusu ushirikina na mauaji.
Unaweza shtakiwa.
Mwaka jana mganga huyo alipigwa marufuku kukanyaga katika eneo la Suna Mashariki kutokana na mazoea yake ya kutoa taarifa na utabiri wa uongo ambao huishia watu kuvamiwa na kuuawa.
Kaka watim.
Shadrack Miti, KTN News.